Of course, one of the trending stories sasa hivi ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava, hapa anamzungumzia Harmonize, ambapo ametakiwa kuilipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10 na gharama za kesi za deni ya mkopo ya shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 kutokea mwaka 2019. Of course, hii imekuwa ni story kubwa sana ambayo imeshika tamu kweli kweli mjini na watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na mbona Harmonize amekuwa akionekana kwamba ana hela, amekuwa akibrag, amekuwa paka akimnunulia Kajala, I mean, Range kipindi kile and all that, na amekuwa akishow up kwamba ana hela, sijui unanielewa. So hizi issues za kwamba anadaiwa na anatakiwa kulipa kidogo imewashangaza watu wengi, lakini sasa katika hii story ya Harmonize kudaiwa, kuna watu ambao wamefurahia hii kesi ya Harmonize, akiwepo mtu mzima B Levo Ba, hapa anamzungumzia Baba Levo, ambapo aliposti picha ya akaunti ya CRDB Bank and then akawa ameandika Bombo Clark, and then alikuja akasema, sasa ndo nimeelewa kwa nini shule tulifundishwa hesabu za kukopa na kulipa. Yaani ni madeni, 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 sio unanielewa. And then mwisho akaja akaposti picha ya Kajala akiwa na mtoto wake Paula, and then akaandika familia, naomba familia yangu hii isihusishwe na bakuli lolote la mchango. Yaani kwamba anasema kwamba watu wasije wakamblame pengine Kajala au Paula kwamba walihusika katika kuzitafuna shilingi milioni 300 za kwanza za mtu mzima Harmonize. Sio unanielewa? So baada ya hiyo issue kuna watu tofauti tofauti ambao ni wa karibu na Harmonize, akiwemo mtu mzima Mwijaku, ambapo yeye kwa upande wa Mwijaku amezungumza kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na hiyo kesi ya Harmonize, lakini pia alikuwa na haya hapa ambaye nataka nikuachie kumshauri Harmonize kuhusiana na kesi mpaka ilipofika mahakamani.
Hukumu ya kesi yake na benki moja kwamba anapaswa kuwalipa fedha. Umewasiliana naye pengine labda kuhusiana na hili, yani namaanisha Harmonize kesi yake, hukumu ya mahakama ambayo imetoka?
Sijawasiliana naye na sababu nimeona tu kupitia mtandao ya Instagram kwenye digital platform nimeona, lakini kwa story ukisoma pale anasema hajapeleka mwakilishi. Na hiko ndo kikanishtua kwa sababu jambo lolote likiwepo, jambo kesi yote ukiwa nayo, peleka mwakilishi. Yani waende wasome, mawakili wasome wakashindane kwa hoja. Usipopeleka na nafasi ya kuappeal, pengine hajapata summons, pengine hakuwa nchini, pengine alikuwa mbali. Kwa hiyo tusijitolee maamuzi. Of course mahakama imetoa, lakini uzuri wa vyombo vyetu vya sheria vina nafasi ya kuappeal. Kwa hiyo let him have a chance kuappeal, then tutaona namna gani. Lakini nimwambie tu usidharau kitu chochote hata kidogo. Ukiambia kitu kipo mahakamani usikidharau. Mimi tayari nina historia.
Well, so hayo ni maneno ya DC Mwijaku, of course, alichokizungumza kuhusiana na of course hiyo kesi ya Harmonize ambaye sasa hivi imekuwa ikimtafuna akitakiwa kulipa shilingi milioni 103, of course na fidia milioni 10, kama milioni 113 hivi, na inawezekana of course hiyo hela ikaongezeka na probably inaweza mpaka ikafika kwenye hiyo milioni 300 ambayo aliyeikopa mwaka 2019 kule CRDB Bank. So una comment gani kuhusiana na hili sakata la Harmonize? Tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi ni Tuzo Kwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.